Na tukija katika aina ama katika kipengele cha aina za mazoezi, mazoezi hasa yamegawanyika vipi ama yako katika aina ngapi, ama tukizungumzia mazoezi yako katika kategori zipi hasa?
Ndio. Kwa ujumla
Ndio.
wasomi, wanasayansi, wana mazoezi wameweka mazoezi katika aina nyingi sana, lakini walikuwa wakijaribu kuangalia aina hii ya mazoezi inaingia katika aina nyingine, aina hii ya mazoezi inaingia katika aina nyingine, na badala yake wakaja kugundua kwamba au wakaja ku realize kwamba mazoezi yapo na aina kuu tatu.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Zipo aina nyingi, lakini kuu zipo ngapi?
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Tatu.
Ziko tatu.
Ndio sahihi.
Ziko tatu kubwa.
Ni zipi hizo aina kuu tatu ambazo labda ungependa kutuambia hapa mpenzi mtazamaji naye apate kufaidika?
Sawa. Aina ya kwanza ya mazoezi yanaitwa kwa kitaalamu au kwa Kiingereza tunaita aerobic.
Ndio. Aerobic.
Aerobic physical exercises.
Ndio.
Tunapozungumzia aerobic physical exercises tunazungumzia yale mazoezi ambayo kwanza yanakuwa yanatumia misuli group, yani kundi la misuli mingi.
Ndio sahihi.
Aerobic inatumia misuli mingi, lakini pia yanatumia oxygen nyingi tofauti na vile ambavyo anaitumia mwanadamu au unatumia mwili wa mwanadamu unapokuwa umerest, unapokuwa umepata kupumzika.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. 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 Ndio sahihi.
Yani tunazungumzia kwamba aerobic physical exercises ni yale mazoezi ambayo mtu akiwa amelala anatumia oxygen kiasi fulani.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Unaona? Lakini akiwa anafanya yale mazoezi ile oxygen inatumika nyingi sana kuliko alivyokuwa anatumia.
Nyingi sana. Na akiwa pia anashughulisha misuli mikubwa ya mwili.
Ya akiwa anashughulisha misuli mikubwa, manake oxygen itakuwa inahitajika sana ili chakula kifanyiwe zile digestion, respiration na vitu vingine, process nyingine nyingine za kisayansi, sawa, zinazotokea katika mwili wa mwanadamu.
Ndio sahihi. Digestion, mmeng'enyo namna gani? Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Kwa hivyo anapofanya aerobic physical exercises anakuwa anatumia oxygen nyingi sana tofauti na anavyoitumia akiwa amepumzika au amekaa tu chini au
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Amelala au akiwa anafanya shughuli nyingine tofauti na mazoezi ya viungo vya mwili.
ya
Hii misuli mikubwa ya mwili labda ungepata kutupa mifano yake labda kwa mfano.
misuli mikubwa ya mwili. Tukizungumzia misuli maanake tunaigusa sana damu.
Ndio sahihi.
Katika misuli tunaigusa sana damu, maanake kuna misuli mikubwa inatoka katika moyo ambayo ndo moyo tunasema ndo engine ya mwili wa mwanadamu.
Ndio sahihi.
Yaani bila moyo maanake hamna kitu kinachoweza kufanyika.
Ndio sahihi.
Sawa?
Ndio sahihi. Ndio.
Kwa kuna msuli unaotoka hapa kwenye moyo unasambaza damu katika sehemu zote za mwili.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Unapitisha katika mishipa midogo midogo na misuli midogo midogo.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo mwili unapata damu wote kupitia huo msuli mkubwa.
Ndio. Ndio sahihi.
Sasa tunapozungumzia ule msuli, unapofanya aerobic physical exercises unaoshughulisha pia ule msuli.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Ni damu ikiwa inatokea katika moyo kupitia mishipa kuelekea katika sehemu zenye misuli, ndio.
Lakini pia sio ule tu. Ndio.
Ndio sahihi.
Kwa sababu misuli ndio tunasema ina zile chembe chembe kisayansi zinaitwa mitochondrion. Zile mitochondrion zinakuwa zinazalisha energy, zinazalisha nguvu katika mwili.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Katika mwili ndio sahihi.
Zinaitwa powerhouse of the body.
Ndio sahihi.
Zinaitwa powerhouse kwa sababu zinazalisha nguvu katika mwili.
Mwili katika ndio sahihi.
Sawa sawa. Kwa kama zinazalisha nguvu katika mwili zinahitaji oxygen ili zichome kile chakula ambacho kimo ndani.
Ndio sahihi.
Ili zichome chakula ambacho kimo ndani, mwili unahitaji oxygen nyingi.
Ndio sahihi.
Sasa mtu wakati amekaa huwa anapata oxygen kwa urahisi.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Anaitumia oxygen ile kutumia katika ya kupumua na hizo mechanism nyingine za mwili ambazo zinahitajika ili mwili uendeleze na nilio zake.
Kupumua na namna gani ya kawaida. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Lakini pia
Katika hiyo ufanyaji kazi ama kushughulishwa kwa misuli mikubwa ya mwili, labda pia ungetupa mfano wa hiyo misuli mikubwa ya mwili, lakini pia na mfano wake wa mazoezi hayo.
mfano wa mazoezi hayo, yani mazoezi ambayo tunaita aerobic physical exercises, yanashughulisha misuli mikubwa, yanafanya oksijeni nyingi itumike katika mwili tofauti na mtu akiwa amekaa kawaida.
Ndio sahihi. Ndio ambayo yanashughulisha misuli mikubwa ya mwili. Ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Mifano ya kawaida ambayo inatuzunguka katika jamii, ipo mifano mingi, lakini mifano ambayo inatuzunguka katika jamii ambayo kila mtazamaji au kila mtu anaweza kanielewa ni kuogelea.
Ndio sahihi.
Ndio mfano wa kwanza.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Unapoogelea unaishughulisha sana misuli ya mkono, lakini pia unaishughulisha sana misuli ya wapi?
Mikononi humu,
Ya kwenye kifua.
kifua na mapaja.
Kwa hiyo ya mapaja na miguu kwa ujumla.
Ndio sahihi. Ndio.
Kwa hiyo hapo unakuwa umekusanya makundi mengi ya misuli ambayo yanafanya kazi kwa muda mmoja.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Japokuwa ulikuwa na intent, yani intention zako zote zilikuwa ni kwenye kuogelea, lakini unajikuta unashughulisha misuli mingi na unataka oksijeni nyingi ili ile power ile ichomwe kwenye mwili huko kwenye mitochondria ili izalishwe itolewe kwenye mwili ili mtu apate kufanya vile vitendo ambavyo anavifanya.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ipate kufanya kazi kwa sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Lakini pia tunazungumzia vitu kama kuendesha baiskeli.
Ndio sahihi.
Tunaona kuna mashindano ya kuendesha baiskeli kama tulivyotangulia kusema hapo awali kwamba mtu anaweza kanafanya mazoezi ili
Ndio sahihi. Kwa ajili ya kujiimarisha kwa jambo fulani. Ndio sahihi.
kwa ajili ya kujiboresha. Kwa mtu anavyoendesha baiskeli anakuwa anaitumia energy nyingi Anatumia misuli mingi ambayo ipo katika mwili.
Ndio sahihi. Ndio.
Kwa mfano misuli ya kwenye mapaja, misuli ya miguu, lakini pia hata misuli ya usoni, kwenye kifua na mikono.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Kifua. Ndio sahihi.
Kwa sababu anavyoendesha basikeli ameshikilia steering ile, anakutana na michanga, anakutana na vitu ambavyo inabidi avikwepe ili basikeli isije kaanguka.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anakuwa anashughulisha misuli mingi sana ya mwili na inahitaji oksijeni nyingi.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Sawa sawa.
Ndio sahihi.
Yeah.
Na tukija katika upande wa anaerobic ama labda katika upande wa aerobic kuna kitu ambacho unataka kumalizia ama na mfano wake mwingine. Katika upande wa aerobic ambao umezungumzia kwanza, kama kuna mfano wake ambao labda ulipenda kumalizia kisha tuje katika upande wa anaerobic.
Katika aerobic mimi nadhani nimemaliza.
Ndio sahihi.
Lakini cha muhimu kwamba mazoezi ya aerobic ni mazoezi ambayo yanashauriwa sana kufanywa.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Kwa sababu mwili unapokaa, unapotumia oksijeni chache, kuna mambo yatazalishwa katika mwili ambayo hayahitajiki.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Kwa mfano ni mambo gani ambayo labda yanaweza kuzalishwa katika madhara?
Kwa hiyo yani mtu unaweza ukawa unasinzia sinzia, ya unachoka sana sometimes.
Ah, ndio. Ndio sahihi.
Unachoka kwa sababu mwili wako una energy lakini energy haitumiki.
Ah, ndio sahihi.
Kwa hiyo matokeo yake inakuwa inaleta athari.
Unakuwa ni useless, inakuwa energy ipo katika mwili lakini haina kazi.
Inaleta athari katika mwili.
Tukija katika upande wa anaerobic, ni mazoezi ya aina gani ama ni mazoezi ya viungo ambayo yanahusisha misuli ya aina gani, lakini pia yanahusisha watu wa namna gani, ama katika upande wa misuli ambavyo, lakini pia katika mifano yake pia ni ina mifano ipi katika upande wa anaerobic?
Kabla sijatoa maana ya anaerobic, naomba nitoe mifano ili tuelewane vizuri na watazamaji.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Anaerobic mfano mazoezi yake ni kama kubeba vyuma, kupiga push up, kufanya zile pull up, mtu anashikilia kitu juu anajinyanyua mwenyewe.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Anashikilia hivi anajinyanyua mwili mzima.
Anajishikilia ananyanyua ili ajaze humu, ajaze sijui hizi wings, unaona, na vitu vingine vingi, six packs.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Kwa hiyo ni mazoezi ya aina hiyo.
Ndio sahihi.
Sasa
Ndio.
tutayatofautisha vipi na aerobic?
Ndio.
Anaerobic ni mazoezi ambayo kwanza huwa yanafanya mwili uwe na nguvu.
Ndio.
Ni mazoezi ambayo zoezi lolote ambalo linafanya mwili uwe na nguvu, hiyo inakuwa ni aerobic.
Ni anaerobic.
Linafanya mwili uweze ku strength, uwe na nguvu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hii misuli iweze kutanuka tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mtu
Asante sana kaka Ibrahim. Katika upande wa aina za mazoezi umetutajia aina za anaerobic na aerobic. Labda ungemalizia upande wa anaerobic kisha tuje katika upande wa flexible ambapo kama ambavyo ulitajia, tumalizie katika aina za mazoezi kisha tuendelee na vitu vingine.
ndio
Tumalizie katika mifano ambayo umetutajia katika upande wa anaerobic physical exercise.
ya anaerobic physical exercise kama tulivyoona hapo mwanzo kwamba tulisema ni mazoezi ambayo anafanya ili kutanua misuli ya mwili na kuupa mwili nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio sahihi. Ndio.
Unapotanua misuli manake kama tulivyoona mwanzo unaongeza mitochondrion, vile vitu ambavyo vinazalisha energy katika mwili, vinazalisha nguvu katika mwili.
Ndio. Ndio sahihi.
Kwa hiyo unapoviongeza vile vitu, hiyo inamaanisha kwamba unaongeza uwezo wa mtu kuwa na nguvu, mwili kuwa na nguvu.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kwa mifano yake ndo kama kunyanyua chuma, kuna watu wanapiga gym zile maarufu sana, vijana wengi sana wanapiga gym.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kuna kupiga push up, kuna kupiga pull up, na nyingine nyingi ambazo
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Kuna zile sit up namna gani? Ndio sahihi.
sit ups, kuna nyingine zinaitwa squash.
Ndio.
Zote zile zinaingia katika hayo mazoezi.
Kurukaruka vipi, kuruka kamba, kachura kachura navyo ni katika vinaingia hapa katika
Hapana, kuruka kamba tulisema kwamba aerobic inahusisha vitu vingi sana, misuli mingi sana katika mwili, magrupu ya misuli yanashirikiana.
ndio.
Kwa unaporuka kamba, unapovuta kamba inakuwa ni aerobic na si anaerobic.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Kutokana unapovuta kamba unatumia misuli ya miguu, mapajani, lakini kifuani na mikononi.
Kifuani, ya.
Lakini ambavyo kama steps, kunyanyua vyuma ni baadhi ya misuli ambayo ndio inatumika.
Hautumii misuli mingi. Ni baadhi ya misuli na unafanya kazi katika baadhi ya misuli. Ndio maana tunaona mtu anaponyanyua chuma, labda anaweza kanyanyua chuma kwa ajili ya kujaza mkono, anaweza akapiga push up kwa ajili ya kujaza kifua.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Like kama ingekuwa push up ya aina moja, ipo ya aina moja, tungejaa mwili mzima.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Lakini zipo za aina tofauti tofauti na kuna kunyanyua vyuma kwa aina tofauti tofauti, pull up za aina tofauti tofauti kwa ajili ya kujaza sehemu tofauti tofauti za mwili, kama tulivyoona anaerobic inajaza misuli.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Yeah.
Na basi tumalizie aina nyingine ama aina ya mwisho ya mazoezi kwa mujibu ambavyo umetuambia.
Aina ya mwisho ya mazoezi inaitwa flexibility.
Ndio sahihi.
Yaani mtu anakuwa flexible.
Ndio sahihi. Tukisema flexible kwamba
Tunapozungumzia flexible tunazungumzia kwamba katika maungio ya viungo vya mwili.
ndio sahihi.
Unaona? Kwa mfano kama kwenye mikononi, mabegani, kwa mfano tukizungumzia goti, shingoni, ni mazoezi ambayo yanalainisha hizo sehemu, yanafanya ziweze kukunjuka na kukunjika kwa urahisi.
Mikononi, mabegani, ndio. Shingoni, ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Na
Kukunjika na kukunjuka kwa urahisi, ndio.
kukunjika na kukunjuka kwa urahisi. Kwa mfano Tukizungumzia watu wanaocheza mpira wanatumia sana magoti, miguu.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kwa katika miguu tuna joints zisizopungua tatu.
Ndio sahihi.
Yaani ukizungumzia mguu mmoja, tukichukua mguu wa kulia, una joint ya chini katika mguu.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Ile joint kazi yake ni inakunja na kukunjika kwa ajili ya kupiga.
Ndio sahihi.
Sawa.
Ndio.
Lakini tunazungumzia pia msuli wa goti, pia unakunjuka na kukunjika kwa ajili ya kufanya movement, kukimbia na vitu kama hivyo.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Tunazungumzia msuli ambao upo katikati ya paja, msuli wa mfupa wa paja huu na nyonga.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Sawa sawa.
Ndio sahihi.
Ule pia unahusika katika kufanya hizo shughuli za kukimbia hapa na pale, za kufanya movement.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Yeah.
Kwa hivyo na labda hizi flexible za hizi ambazo labda umetutajia nazo zinahusisha hata hasa tu katika vipengele vya kukunja na kukunjika, ama pia katika upande wa misuli vinahusisha katika kuimarisha?
Sana sana flexibility huwa haihusishi sana misuli.
Ndio sahihi.
Flexibility inahusisha sana sehemu za maungio ya mwili.
Ndio sahihi.
Imeitwa flexibility kwa sababu zinamfanya mtu awe flexible. Kwa flexible inabidi mkono wako sehemu ya maungio ikunjuke.
Ndio sahihi.
Lakini pia katika maungio inawezekana ungio limetengenezwa na kisayansi, vina majina yake, lakini kuna vitu vinakaa katikati ya mfupa na mfupa.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Inawezekana ikawa ni mfupa laini.
Ndio sahihi.
Unaona?
Ndio.
Au inawezekana zikawa ni nyuzi zinaitwa fibers.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Zile fibers zinatengenezwa na zinatokana na misuli.
Ndio sahihi.
Yaani ili msuli utokee lazima kuwe na units ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo ambazo ndio hizo fibers. Kwa hiyo ili fibers zipatikane inabidi tufanye mazoezi ya mwanzo aerobic, anaerobic, ili tutengeneze uflexible, yani tutengeneze vitu ambavyo vitafanya mwili uwe flexible.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio wa mwili. Ndio.
Baadaye tunakuja tunafanya flexibility ili tuweze kukunja na kukunjua sehemu za maungio.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo maungio hasa yana flexibility, hasa mazoezi ya flexibility yanasaidia sana katika maungio.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Kuna michezo ama kuna mazoezi kama ya acrobatic zile tu ambavyo tunaona watu wanajikunja kunja sana, wanatumia kamba, wanaenda juu, wanaruka.
Yeah.
Ile ni michezo ambayo inatokana na mazoezi ya aina gani?
Acrobatic kwa mfano kuruka sarakasi, kuna watu wanajikunja kunja, Kuna watu wana uwezo wa kudance, kucheza, yani kuchezesha mwili, anaweza labda kiuno keke, yani mapaja chini huku akapacha huku, kupiga msamba huku juu akapaleta huku, wanasheki wale watu.
Ndio sahihi. Kupiga msamba. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Yale mazoezi yanatokana na uflexible wa mwili.
Ndio sahihi.
Kama yanatokana na uflexible wa mwili, kwa maana hiyo maungio yake huyo mtu inabidi yawe mepesi.
Ndio.
Yawe mepesi na akubali kufanya vile vitu.
Ndio sahihi. Na viungo vyake viwe laini kukunjika na kukunjuka.
Ya viwe laini, na ulaini wa viungo unatokana na haya mazoezi yanaitwa flexibility.
Ndio sahihi.
Maanake utapokuwa unafanya mazoezi inabidi unapiga misamba, unajitahidi.
Ndio sahihi.
Msamba huwezi kupiga siku moja. Kwa mfano kama sisi hapa viungo vyetu vilivyokomaa, yani mtu aliyozidi miaka 18.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Lakini mimi naweza kupiga msamba bwana, najitahidi naweza.
Ya, inawezekana unaweza, lakini wakati unaanza either ulianza udogoni ukaja nao msamba wako mpaka ukubwani.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kama uliamua kutaka kutafuta msamba ukubwani kwa sababu tofauti tofauti, kwa sababu wengine tunapiga na kareti, vitu kama hivyo.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio.
Kama mtu kama mimi napiga na kareti, kwa hiyo inabidi nijue kupiga msamba.
Ndio sahihi.
Kujua kwangu kupiga msamba, kama nilikuwa siwezi kupiga msamba mwanzo, inabidi nianze kulainisha viungo.
Ndio.
Kwa hiyo mazoezi ya kulainisha viungo yapo.
Ndio sahihi.
Yaani tusiseme kwamba mtu kisha kwa mkubwa umekomaa huwezi kufanya baadhi ya vitu.
Yanakuja kidogo kidogo, ndio.
Vitu vyote vinawezekana, ni mazoezi tu.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Ukifanya mazoezi ya flexibility, manake viungo vyako vitakuwa vinaweza kukunjika na kukunjuka kwa urahisi.
Ndio sahihi. Na.